Tuna kila sababu tukijipanga vizuri kushinda kwenye kata hii ya Kijitonyama. Mimi pia nimekuwepo hapa Kijitonyama muda mrefu, kwa nafahamu tangu uongozi uliopita mpaka wakati tunashindwa hapa na mpaka sasa tuko upinzani. Kwa nilipoalikwa nikasema na mimi nije kama sehemu ya mwana Kijitonyama, tuone namna bora na nzuri ya kushirikiana ili heshima ya chama chetu irejee katika kata hii muhimu sana na ya kimkakati. Miradi mingi sana ya kimkakati kama ambavyo imeainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi inafanyika na kutekelezwa hapa Kijitonyama. Ninyi ni mashahidi wakubwa, na watu hawa wasiokuwa na aibu, wasiokuwa na soni, wasiokuwa na uungwana, ambao hawataki kuona wala kusikia kazi nzuri inayofanyika, ni kana kwamba wana macho lakini wamekataa kuona, wana masikio lakini wamekataa kusikia. Miradi mikubwa kabisa inafanyika hapa. Taasisi kubwa na muhimu kabisa ziko hapa Kijitonyama. Hizi barabara Kijitonyama hapa, angalau zile barabara kubwa zinazowezesha watu kupita kwa haraka, ninyi ni mashuhuda. Miaka 6 iliyopita zilikuwa vumbi, leo tunateleza vizuri sana. Uongo kweli? Kweli. Barabara zile kubwa nazungumzia, barabara ile kubwa kabisa ya Kachube, si mnaona kazi inafanyika pale? Kwa sababu ukizungumzia kura za CCM kwenye kata hii zimezunguka eneo kubwa, lakini ukizungumza eneo moja tu la ufanyaji kazi wa chama chetu kuleta maendeleo ni barabara hizi. Barabara zote zile tatu, barabara ile ya kule Makumbusho, barabara ile inayofuata, barabara hii sasa ya Kachube, barabara zile za ndani kule kwa sehemu, tunakwenda mpaka kule karibia, unakwenda kama kwa Mtogole kule, tunapakana kule kote kule, ukitizama ipo kazi imefanyika. Lakini zaidi ya yote ziko fursa mbalimbali, na mimi naomba nitoe changamoto hapa. Serikali ya CCM imeelekeza vijana, wanawake na watu wenye ulemavu mpewe fedha za mikopo isiyo na riba. Mkopo usio na riba ni sawasawa na hela ya kuazima. Tumeelewana jamani? Sasa kama serikali ya CCM ilielekeza tutoe sasa hela hizi, ndugu John Pombe Joseph Magufuli amekusanya fedha ya umma imejaa kwenye kibubu, hatuhitaji riba yako, njoo tukuazime hela. Ukitaka 500,000 utarudisha 500,000. Unajua hata ndugu wanakopeshana, si ndio? Lakini hii tumesema hela ya kuazima, lakini nimeambiwa ninyi hamwendi kule kuchukua. Kuna milioni 700 zimekaa pale halmashauri. Sasa ndugu mwenyekiti na mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya, mimi nataka nitoe kama changamoto pamoja na watendaji wetu, makatibu wa jumuiya, lakini pia chini ya usimamizi wa kata hii ya Kijitonyama, nataka sasa mkae siku moja kikao cha kazi kwenye matawi kule, mhamasishe vijana wenye shughuli za ujasiriamali. Nasikiliza, kila mtu anayekaa mjini hapa ana shughuli ya kufanya. Kama hana shughuli ya kufanya, ukimuuliza kwa nini huna, atasema bado natafuta mtaji. Mtaji ushapatikana. Una jambo jingine? Kwa nataka mkae kwenye matawi Kijitonyama hapa, wana CCM. Mkitimia nyie, alikeni na watu wa nje ya CCM wasio na vyama, waalikeni. Mkitosheka hata wa vyama vingine pia waambieni njoo, kuna fursa ya mikopo, ili wajue pesa hizi tunatoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili aibu iwatoke, si ndivyo? Cha kwanza, kaeni, ratibuni vikundi. Hakuna dhamana, hakuna kuweka makochi, masufuria, mafriji, hakuna. Ni watu watano, na mimi kwa sababu mmenialika nitawasimamia kuhakikisha ya kwamba hiyo mikopo mnapata.
Lakini kwa sababu hawezi kuzungumza vijana peke yao bila kusema wakina mama, wakina mama wa Kijitonyama, chonde chonde, fedha ipo milioni zaidi ya 700. Utakuwa unamkufuru Mungu ukiendelea kusema natafuta mtaji sijapata, natafuta mtaji sijapata, wakati pesa ipo. Kwa naomba na ninyi muichukue hiyo kama changamoto na fursa. Mapema kabisa nitafurahi kama mkiniambia vikundi vya Kijitonyama viko tayari, tena mkapata kwenye kila tawi, kwenye tawi. Halafu mnapoomba mara ya kwanza msiombe milioni 10, milioni 5, milioni 2, anzeni kidogo, kwa sababu kukopeshana hata mtu na mtu si kwanza unajenga imani. Unakuja tu kwa sababu eti mimi mwenezi wako, mwenezi hebu nisaidie kidogo milioni 6. Wewe unajua mshahara wangu, wewe vipi bwana? Si ndio jamani? Kwa hiyo unaanza kuomba kile kitu cha kuweka imani. Tuko pamoja? Na mimi na hakika mkiweka kwa unyenyekevu na kwa uadilifu mkubwa, mkiwa tayari, ni neno moja tu. Nataka tuoneshe mfano kwamba CCM kweli ndiyo baba lao, hakuna mwingine kama chama chetu.